Samia Suluhu Hassan tumepata kiongozi ambaye amekubali kwamba kosoeni, na ndio maana kiongozi aliyopita Dr. John Pombe Magufuli alikuwa wa Chama cha Mapinduzi, alizuia mikutano ya hadhara, watu wasiongee, wasifanyaje. Dr. Samia Suluhu Hassan alivyorudi akafungua mikutano ya hadhara, akaambia ongeeni, na akaongee mwenyewe kwamba semeni pale ambapo tunaona kuna kitu kweli kinatakiwa kufanya kazi, tutafanyia kazi.
Lakini tuliona Chadema walizuiliwa kufanya siasa,
Sasa kuna namna ambayo watu mmeshajipandikiza kichwani kwamba wapinzani lazima wawe Chadema. Hilo ndo tatizo ambalo liko hapo. Vyama vya upinzani viko vingi.
lakini hicho ndicho chama kikubwa cha upinzani.
Kinakuwaje chama kikuu?
Chama kikubwa cha upinzani.
Ya, nilikuwa nadhani ulikuwa unazungumzia chama kikuu.
Nimesema chama kikubwa cha upinzani.
Yes, ni chama kikubwa. Anayekataa Chadema sio chama kikubwa cha upinzani. Huyo mtu naye kichwa chake kitakuwa kina shida.
Na wewe mara kadhaa umesikika ukisifia Chadema na kuogopa kuingia nao kwenye mgogoro.
Yes, mimi nikwambie tu ukweli, mimi naheshimu Chadema kwamba ni chama ambacho ni chama cha upinzani ambacho kimeleta upinzani kwa miaka mingi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuto respect hilo kwangu mimi naona huyo mtu anakuwa anakosea.
Walipozuiliwa kufanya siasa ulijisikia vibaya?
Walizuia kisheria au kimabavu? Alizuia rais au ilizuia mahakama?
Ilizuiliwa na
Na mahakama. Sasa kweli unataka serikali tena ianze kuingilia tena mahakama?
Ninaongelea kwa upande wako wewe kama ambao unasema.
Mimi napenda kukosolewa.
Kwa hiyo ulijisikia vibaya Chadema ilipozuiliwa kufanya siasa?
Mimi napenda kukosolewa.
Ulijisikia vibaya Chadema walipozuiliwa kufanya siasa?
Yes, yes. Mimi nataka tuende nao uwanjani. Mimi nikwambie ukweli. Mimi natamani, napenda sana bato. Mimi natamani waseme tufanye. Sisi ni watawala, wao wako nje ya ulingo, wanaangalia game tunavyoipeleka. Sehemu tunakosea waseme, si twende tuzibe ili tufunge midomo. Mimi napenda hivyo.
Umeeleza kwamba hakuna wakati ambapo ama hakuna rais ambaye ameruhusu ukosoaji kama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Yeah.
Tumeona watu ambao walikuwa wakosoaji wa serikali hata katika awamu yake hii, wengine wamepotea na hawajulikani walipo mpaka leo.
Yeah.
Unasemaje?
Watu gani ambao wamepotea?
Mfano Mdude Nyagali amepotea, anajulikani halipo mpaka leo. Deodatus Soka pamoja na Humphrey Polepole, hawa wote wamepotea katika utawala huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Yeah. Na sisi kama wabunge, kazi pekee tunatakiwa tuifanye na kuihamasisha na kuikandamiza na kuipigana, kupambana na serikali ni kuhakikisha watu wote ambao wamepotea wanapatikana. Hiyo ndo kazi ya mbunge, hiyo ndo kazi yangu mimi, kuhakikisha serikali inazuia haya mambo yanayotokea. Watu wanapotea, sio kuna mtu ametekwa, sio kuna mtu amefanyaje. Sisi kama wabunge, kazi pekee tunatakiwa kuifanya
Msimamo wako ni upi kuhusu watu wanaopotea ama wanaotekwa na kupotea na hawajulikani walipo mpaka sasa?
kama mbunge, kazi yangu natakiwa kuifanya ni kuhakikisha tunaisimamia serikali na kuhakikisha ili swala la watu kutekwa, kupotea linaondoka katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ina uzuri, hata juzi tumeona tume ambayo iliundwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeshauri hivyo na imeelezea mpaka vyanzo vilivyosababisha mpaka vurugu ikatokea na kila kitu. Moja kati ya vyanzo ni masuala haya kama ya utekaji, watu kupotea na vitu kama hivyo.
Unadhani ni nani anayewateka watu?
Ndio maana serikali, tume imeshauri itengenezwe tume ya upelelezi ili tuweze kupata sasa kujua chanzo cha haya matatizo, lakini pia kujua jinai ambayo ilitokea wakati hata haya maandamano yalipotokea.
Lakini unapinga utekaji na unakasirishwa na watu kupotea.
Mimi siungi mkono watu wanaotekwa wala kujiteka, wanaopotea wala kujipoteza.
Nitakukumbusha kama ambavyo unavyosema ya kwamba ripoti ya Jaji Chande ilisema ya kwamba moja kati ya vitu vilivyoleta fujo ni pamoja na watu kupotea na kutekwa, na alielezea sababu mbalimbali inayofanya watu kupotea na kutekwa, na akasema wengine waliopotea, wengine Walipotea kwa sababu ya mapenzi, wengine madeni.
Yeah.
Na wewe Baba Levo, mara kadhaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii uliwahi kusema ya kwamba mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo ndugu Abdul Nondo amewahi kujiteka mara mbili. Kwa nini unaamini ya kwamba Abdul Nondo anajiteka mwenyewe na hatekwi?
Kwanza mimi sijai kusema Abdul Nondo anajiteka mwenyewe. Waliosema hivyo ni jeshi la polisi ndo lilionyesha kwamba huyu mtu alikuwa yuko Iringa. Alionyesha kwamba ametekwa, lakini baadaye alionekana yuko Iringa. Sijui ilikuwa ni kwa demu, sijui kwa nini. Sasa mimi unajua kama vyombo vinafanya kazi yake, huo ubisha kabisa na vyombo. Abdul Nondo ndio mtu pekee ambaye alishajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara mbili, muulizeni Abdul Nondo. Mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa.
Kwa nini unaamini ya kwamba Abdul Nondo alikuwa anajiteka mwenyewe na hakutekwa?
Mimi naamini kwa sababu matatizo katika hii dunia ni mengi. Binadamu tumeumbwa na matatizo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una madeni, unaamua kujipoteza.
Kwa hiyo unaamini kwamba Nondo hakupotea, alijiteka mwenyewe
kutokana na taarifa ya jeshi la polisi.
Lakini wewe umesema mara mbili na
Sinafuata jeshi la polisi. Kwa hiyo nataka mimi nipingane na watu ambao ma professional wa kufanya uchunguzi, watu waliopeleleza na wakasema huyu mtu alikuwa yuko Iringa.
Hoja yangu ya msingi.
Kwa hiyo wanamteka na kumwachia.
Hoja yangu ya msingi. Kwa nini wewe unaamini ya kwamba anajiteka na atekwi?
Abdul Nondo anapenda sifa, anapenda umaarufu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inawezekana taarifa ya jeshi la polisi iko right.
Kwa hiyo unaona ni sawa, mtu anaweza akajiteka na akatoka na
kwa namna anavyopenda sifa inawezekana. Yeah.
Kwamba inawezekana kwamba alijiteka yeye.
Yes.
Na hata pale akiamua kukupeleka mahakamani utathibitisha kwamba alikuwa
Sasa hiyo anatakiwa apeleke mahakamani jeshi la polisi. Mimi nafuata taarifa ya jeshi la polisi.
Hoja ya msingi, kwa nini unaamini kwamba anajiteka?
Kwa sababu mimi namjua anapenda sifa.
Kwa hiyo mtu anaweza anapenda sifa kwa namna gani?
Anapenda yani ya trendi, anapenda apate umaarufu. Kwa hiyo hayo matukio ni ya watu ambao wanapenda umaarufu. Anatumia matatizo ambayo watu wengine yanawakuta ya ukweli, alafu yeye anayabadilisha kwa ajili ya kutengeneza trend.
Hata wengine waliopotea,
sio wengine, mimi nazungumzia yeye kwa sababu yeye ndo jeshi la polisi lilimkuta Iringa kwa demu. Ninachokizungumzia, alijiteka Dar es Salaam akaja kujitekua Iringa.
Hiyo ndio ukahesabu kwamba na uoni kwamba unamkosea kusema hivyo?
Bora mimi kiuhalisia kama yeye namkosea achukue hatua. Yeah.
Uko tayari hakupeleke Kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Tanzania na kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kifungu cha 112 inakataza mgombea kutoa fedha, kutoa zawadi au kitu chochote cha thamani wakati wa kampeni.
wala hamna shida yoyote. Yeah.
Ukiwa kwenye moja ya kampeni zako ulimpatia binti ama dada moja kiasi cha shilingi 500,000 hadharani, yali ukijua kabisa kwamba ni kosa kisheria kutoa fedha wakati wa uchaguzi, hasa ukiwa kwenye kampeni. Kwa nini ulitoa rushwa na kwa nini
Kuna mtu anatoa rushwa na kuna mtu anatoa zawadi. Ni kosa kutoa zawadi kwa lengo la kumshawishi mtu akupigie kura. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini yule binti alikuwa ananidai.
Kwa hiyo ndo Ukamlipa katikati ya kampeni.
kabla ya kampeni nikamlipa. Ni kosa.
Kwa nini?
Au wakati wa kampeni uruhusiwi kulipa madeni.
Ndo umlipe madeni ukiwa kwenye jukwaa.
Kuna hiyo sheria, kuna sehemu imeandika kwamba hutaki kulipa deni hadharani.
Hutakiwi kutoa fedha, au zawadi ama kitu chochote kinachomshawishi mtu kukupigia kura.
kutoa fedha Sasa mtu anayekudai ukimlipa unamshawishi au unalipa hela zake?
Ulishindwa nini kumlipa Pembeni mpaka uje umlipe katikati
Ukimlipa katikati ina ubaya gani?
Katikati ya kampeni.
Ina ubaya gani?
Unaona kwamba hiyo ni sawa
Nimelipa madeni mengi, achana na huyo, nimelipa CRDB benki katikati ya kampeni.
katikati kwenye kampeni and then
Kwa sababu madeni huwezi kuacha kulipa madeni ya watu eti kwa sababu upo kwenye kampeni. Si watauza nyumba yako kama umeweka nani nyumba.
ndio huje uyalipe wakati uko jukwani unaomba kura.
Ina ubaya gani kama mtu anakudai?
Kwako unaona kwamba hiyo ni sawa
Mimi nachokiona ambacho ni sawa ni kwamba kama unadaiwa ni kulipa madeni,
na huende hulipe katikati ya kuomba kura ukiwa kwenye jukwaa la kuomba kura.
sio kuomba kura. Nalipa katikati ya watu, unalipa madeni ya watu.
Wao walikukopa katikati ya watu
Nilimwahidi katikati ya watu na ahadi ni deni, nilimlipa deni lake.
kama kiongozi na mtu ambaye unapaswa kuwa sehemu ya kupinga na kukemea rushwa ama matumizi mabaya ya fedha yasiyokuwa na minajili ya kile unachokifanya kwa wakati kama ule.
Yeah. Kama kiongozi ambaye unaenda kuongoza umma unatakiwa kulipa madeni. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nililipa madeni. Kulipa madeni sio kosa kisheria.